Waliokuja wote ni watu wazito sana, ni kaka zangu, ni ndugu zangu, wengine tumekuwa pamoja, tumehangaika pamoja. Kwa hiyo leo wengine wamenizidi. Kwa hiyo nafikiria leo ingekuwa ni nafasi nzuri na mimi pia vile vile kuwasikiliza na kutoa nafasi kwa kama sisi tulivyokuwa kufungua milango kwa vijana wengi wa Kitanzania ambao wengi najua leo wanaangalia TV live. Sisi kuwa katika nafasi hii ni lazima ulijengwa na kufika hapa ulipofika. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa mtu ambaye bila yeye, naomba nirudie tena, bila yeye aidha labda Clouds isingekuwepo, hata mimi nisingekuwepo. Mzee Kusaga, naomba tupige makofi makubwa sana kwake. Naweza nikasema ni ngumu sana kwa mzee kuamini kijana wake anapofika kwenye dhamana kubwa ya dude kama hili. Mimi naliita Clouds ni dude kubwa sana. Nafikiri John unakumbuka tulivyokuwa pale Kitega Uchumi ghorofa ya 5. Tunakimbizana mle ndani, sio? Lakini yule mzee, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema alipokuwa, aliamini ndoto yangu, ndoto ambayo wengi wao walikuwa wanachukua biashara ambayo nitaingia ni biashara ya kihuni.